Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazamaji, katika kuelekea Idi, tunajua tupo mwishoni mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu mtazamaji, kila mmoja ametafuta kheri mbalimbali, lakini kheri hizi mtazamaji, vipi ambavyo utaweza kuzisambaratisha na vipi ambavyo utaweza kuzilinda? Tunaelekea katika Idi na Idi ina mambo mengi, lakini kwa kutaka mtazamaji upate faida, ili na wewe mtazamaji mambo ambayo umeyafanya ndani ya Ramadhani yasipotee, tumeketi na shekhe wetu, kipenzi chetu, baba yetu Sheikh Othman Michael atatuelezea kuhusiana na swala zima vipi Waislamu wanasherehekea Idi yao, lakini pia atatujuza kuhusiana na swala zima hii sikukuu ina ulazima kwa Muislamu kusherehekea ama ni hiari ya mtu, kwa sababu kuna wengine kutokana na hali mbalimbali za maisha wanaona bora ipite ili mradi tu asisherekee. Lakini mimi nikasema hapana, tumtafute ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu atuelezee na atudadavulie kuhusiana na swala zima la vipi Waislamu wanasherehekea Idi yao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana na nashukuru sana kupata fursa ya kuketi na wewe.
Naam, nashukuru pia na mimi karibu na wewe pia.
Twende moja kwa moja katika swali ambalo unahitaji kufahamu, lakini pia mtazamaji kwa faida tu ajue vipi Muislamu anasherehekea Idi.
Bismillahi nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim. Jambo la Idi hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anagura, yani anahama kutoka Maka kwenda Madina, akawakuta wakazi wa Madina humo huma yalabuna fihima, huko wana sikukuu mbili ambazo kila mwaka wanasherehekea sikukuu hizo, ambako kule kulikuwa kuna kabila kubwa mbili, Aus na Khazraj. Mwenyezi Mungu akamwambia, qad baddala Allahu lakuma, hizi sikukuu zenu mbili ni nzuri, lakini Mwenyezi Mungu amekuleteni, amezibadilisha sistimu yake, ameleta sikukuu mbili bora zaidi kuliko hizi, na akazitaja akasema, Eidul Fitri yauma yuftiru nnas wa Eidul Adha yauma yudhahi nnas. Hii ni idi ndogo, hii ni Eidul Fitri, na idi hii ambayo ndo tuko nayo kusherehekea kwake ni kule watu kula mchana. Yauma yuftiru nnas ni siku ambayo watu wanafuturu, wanakula mchana. Na idi kubwa ni ile siku ambayo furaha yake kusherehekea kwake ni kule kuchinja. Kwa hiyo kusherehekea idi kwa maana yake ni kufuturu. Ndio maana pia kuna ikaitwa Eidul Fitri na kuna Zakatul Fitri, yani sadaka kwa wenye kuftari wapate kuftari. Kwa hiyo kusherehekea kwake kwa mwanzo kabisa kilichokusudiwa ni kule kula mchana, na kuna furaha yake, kwa sababu tulijidhiki karibia siku 30 au 29 kwa amri na si khiari. Kwa hiyo unavyomuona mtu kama mfungwa akitoka gerezani, basi vivyo hivyo pia hufurahi ile kutoka kwake. Kwa hiyo sistimu hii kula mchana ndo furaha yenyewe hiyo, ndio. Naam. Ama swali la pili kwamba hii sikukuu ina ulazima, naam, Idi hii ina ulazima kwa sababu hadithi ameipokea Atiya radhiallahu ta'ala anha, anasema umirna an nukhrija alawatika walhuyadha liyashhadna alkhair wa da'wata almuslimin wa ta'tazilu alhuyadha almusalla. Huyu mama Atiya anasema tumeamrishwa tuwatoe wafanyakazi na watumwa, watu wote, mpaka wale wanawake ambao hawapo katika tahara, kwa ile amri yake watoke wote katika majumba ili wakaishuhudie ile sikukuu, alafu na zile dua zitakazoombwa na waumini. Lakini wale wachafu tu wakae mbali na yale majamvi ya kuswalia, wasikanyage, kwa sababu Idi ni uwanjani. Kwa hiyo ni sunna ya mtume wetu, lakini ni amri kutoka kwake, ametuamrisha. Kwa hiyo ni jambo la umuhimu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mambo kama haya ameyasisitiza, akasema dhalika, vivyo hivyo, waman yuadhimu sha'air Allah, yule anayetukuza zile ishara za Mungu. Pahala pengine waman yuadhim hurumatillah, anayetukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Muhammad Saleh Uthaymeen, mufti wa Maka kipindi hicho, kutafsiri vitakatifu vya Mungu nini, akataja mengi, akasema amakin muhtaram, ile miji mitukufu, lakini akasema vile vile almawasim muhtaram, na ashkhas almuhtaramin, wale watu watukufu, lakini akasema miusimu mitukufu. Kwa hiyo kutukuza pia jambo hili vivyo hivyo kumesisitizwa, fahuwa khairun inda rabbi, na ni jambo bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo la wajibu hii Idi, lakini pia vile vile ni jambo ambalo kusherehekea kwake ni ile hali ya kupata kuftari. Naam.
Labda kwa faida tena ya mtazamaji, wanataka kufahamu pia vile ugawaji wa vibaba vile inakuwaje, kwa sababu si ndio muda wake huu na ndo tunapoelekea huko. Kwa hiyo wakumbushe watazamaji kuhusiana na swala zima la ugawaji wa ile sadaka ya vibaba.
Kwa kifupi, ugawaji kwanza, hili jambo la zaka hili si jambo la khiari, ni jambo kwanza la lazima, kwa sababu hizi saumu tulizozifunga hizi zina mapungufu mengi. Tumekatazwa kusengenya, mara nyingine unateleza unasengenya hivyo hivyo. Tumekatazwa kutizama yaloharamishwa, lakini watu yani zina mapungufu. Sasa tukishafunga hizi zinakuwa muallaqun baina sama, zimetundikwa mbinguni na hazipandi huko mpaka zitolewe zakatul fitri. Na hii zakatul fitri kwanza, kabla hatukueleza inatolewaje, nani inampasa kutoa? Kwanza ni kila alofunga atoe ili kuisafisha na kuipandisha somo yake mbinguni apate kulipwa. Ambaye atafunga na asitoe ni yule maskini hana cha kukitoa, lakini mtoaji anaitolea funga yake na watu wote anaowamiliki ndani ya nyumba. Kama ana watoto 10 wote awatolee, na hata kama kuna mtoto mmoja amezaliwa magharibi, kesho ni Idi, huyo naye ana zakatul fitri. Si kwamba anayetolewa zakatul fitri kama hafungi hana haja, kila mmoja hata kama hafungi, hii inatakiwa. Na kwa haraka haraka kwa leo, ukiwaambia watu mambo ya vibaba watachanganikiwa. Siku hizi watu hawatumii vitu kama hivi. Kwa kifupi, kwa hesabu zetu ni kula chakula kinachofaa katika mji. Kama ni mchele tupate at least kilo 2.5. Kama si mchele basi wa mahesabu wanavyuoni wetu wanasema basi tupate angalau 7,500. 7,500 itamtosheleza mtu kupata ile iftari yake. Kwa hiyo hiyo 7,500 ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama una watoto 10 itoe mara 10. Lakini anayepewa inawezekana zote ukampa mtu mmoja peke yake, na yule mtu si alikuwa hana. Sasa baada ya kupewa basi akawa ameshapata na ziada pia, naye anaweza akatoa sasa akajitolea. Anaweza akatoa akajitolea, ila sharti yake inatakiwa hii itolewe kabla watu hawajasali ile Eid. Na anaweza kutoa mtu hata ile siku ya mwanzo ya kufunga akatoa kwamba saumu ikishaisha mimi zakatul fitri yangu ndio hii, nisije nikaja kuishiwa. Lakini bora zaidi ni pale mahala shahidi, ule wakati watu ambao sasa wanakaribia kuftari, kama maisha yetu haya ya Dar es Salaam, aweza ukampa mtu mapema akawa ameila, lile lengo lisipatikane, akawa hajafurahia. Ndio
Na mtazamaji, natumai utakuwa umeelewa na umepata faida 1 2 3 kuhusiana na swala zima la vipi tunasherehekea Idi yetu, na tumeambiwa hapa kuhusiana na swala zima la kusherehekea Idi, na pia vile vile Idi ni lazima kwa kila mtu ambaye ni Muislamu na amefunga, Idi ni lazima. Lakini pia tumekumbushwa mwisho kuhusiana na swala zima la utoaji wa zakatul fitri, na nadhani mtazamaji utakuwa umeelewa. Kubwa mtazamaji, nilikuwa nataka tukumbushane na tupate faida kinamna moja ama nyingine. Mwisho wa kipindi hiki mtazamaji ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Naitwa Nasra Pembe, nyuma ya kamera alikuwa Omari Shihoza. Asante.
maneno kubwa zaidi, Idi ndio hiyo imeshakaribia, walillahi alhamd.
Nafikiri tuna masiku pengine matatu tu ama manne hivyo. Sasa kitu kilichokuwa muhimu zaidi ni vizuri ushauri kwa viongozi wa misikiti, wale ambao misikiti yao ina maeneo makubwa, basi waanzishe michezo siku ya Eid, waanzishe michezo kwa sababu ya watoto, ili kusudi hao watoto wasipate kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watoto wetu ile siku ya Idi mara nyingi huenda kwenye fukwe ambazo mara nyingine kunatokea madhara, mara tahamakia ukakuta watoto wanabakwa siku kama hizo. Na hii ni changamoto pia, ni challenge kwa sisi watu wa misikitini kwamba ni vizuri msikiti unapojengwa tuweke na eneo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hii misikiti aliifanya ni maofisi, alifanya ni ofisi ya kutanua Uislamu, nashruddin ila alqabail au da'watul qabail ila dini, kuelekea makabila mbalimbali kuwaingiza katika dini hii. So ni vizuri msikiti kila ukijengwa uwe na eneo la kutosha, uwe na shule, na siku hizi za sikukuu tuweke michezo ya kukimbia, tuweke michezo ya makomfu kwa michezo, tuweke michezo ya ringi, michezo ya baskeli, michezo ya sarakasi, michezo ya kuimba ngonjera na maigizo. Walillahi alhamdu, baadhi ya misikiti hivi sasa imezinduka juu ya jambo hili. Maki watu wanalalamika kwamba vijana au watu wanaenda kwenye kumbi, wanaenda klabu, wakifika huko wanafanyiana machafu. Ni kweli atakayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi ni sawa na alomuasi Mwenyezi Mungu ile siku ya Judgment Day. Dhambi yake ni kubwa sana. Yani siku ya Idi haitakiwi mtu kufanya ufuska kwa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Idi inaruhusiwa watu kufurahi, kutembelea ndugu, kuombea dua wazazi, kumtakbirisha Mwenyezi Mungu, aliyukabbiru Allahu au Allah ala ma hadakum. Takbira zitaendelea tu siku kadhaa, Allahu akbar. Haya ndio mambo yaliyoamrishwa siku ya Idi. Lakini Mwenyezi Mungu anapoleta amri anaweka na nahi, na akileta nahi anaweka na kitu cha mbadala. Yani Mwenyezi Mungu akikataza pombe anaweka mbadala yake, anaweka maji kunywa, anaweka maziwa. Akikataza zinaa anaweka mbadala wake, basi badala yapo watu waoe. Na hata nasi tukiwa tunawakataza watoto wasiende fukwe mbaya, mbadala wake ni nini? Tuwawezeshe kuweka area kama hizi, mazingira ya namna kama hii. Hilo moja. La pili, kuna baadhi ya watu wako bize na walivyojijengea wana mageti makubwa, hawawaoni watu wenye kuhitajia zakatul fitri. Wasione kwamba ni dharura wasitoe. Wako aimmatil masajida, maimamu misikitini, wawafuate pia, wanaweza wakawapa zakatul fitri, alafu wale maimamu watafanya kisma, watafanya ugavi baina ya watu. Na kipindi hichi kuanzia hata leo, leo ni somo 25, watu waanze kutoa zakatul fitri. Na zakatul fitri taib, pia tuwape wale ambao Mwenyezi Mungu anaowataka, sio unaowataka weye. Tuwape wale ambao Mwenyezi Mungu anawataka, sio wale unaowataka weye. Siku ya Idi kila mtu tuishi naye vizuri, hata awe jirani si Muislamu, ni muhimu sana vile vile kumtendea kheri, kumtendea wema, na kama hata kuna cha kumkirimu basi si vibaya pia akakirimiwa. Niseme jambo jingine la fatwa kidogo. Ni sunna kusali salatul Eid. Hii sala ya Eid uwanjani ni sunna, lakini iko dharura, ikiwepo dharura ya mvua, iko hadithi japo ni dhaifu, wanasema ina illa, fihi illa, ina dosari, lakini wacha tuiseme kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam au Amir al-Mu'minin Umar wali asabahumul matar, ilitokezea mvua wakasali msikitini. Na sisi ikitokea mvua hatuna ulazima wa kwenda kunyeshewa, tunaweza tukaenda tukasali msikitini. Huu ni ukumbusho wa mwanzo, lakini uwanjani ni vizuri sana. Na wale ambao hawana viwanja wakiamua kufanya salatul Eid misikitini, si kwamba haijakubalika, ni jaiz, imekubalika, wanaweza wakasali msikitini. Lakini jambo jingine, sunna zaidi, khalafa tariq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija katika Idi akibadilisha njia, ile njia aliyokuja nayo sio anaorudi. Kwa hiyo na wewe ukija katika msalla wa Idi ni vizuri sana badilisha njia, utapata fadhila zaidi. Lakini Sayyidina Ali anasema mina sunna adhihabu ila al-Idi mashia, pia kitendo cha sunna kwenda katika Idi kwa miguu. Twende katika Idi kwa miguu, acha pikipiki yako, acha gari yako, acha baskeli yako, lakini usinielewe vibaya ikawa msikitini uko mbali ukaanza kutwanga mwendo, itakuwa sasa sio sikukuu. At least kama kuna sehemu ya kuegesha magari, kuna parking ya magari, msikiti uko pale, waweza ukapaki ukatembea kwa mguu. Hii pia ni katika sunna vile vile. Lakini pia hii sala ya Idi tukumbushane, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali bila iqama wala adhana. Watu wengine wakifika pale hukim sala, Allahu akbar, Allahu akbar, aya katika Idi hayako. Lakini vile vile katika sala ya Idi hakuna kablia wala baadia. Utakuta watu wamefika uwanjani pale waanza kuswali, hata sijui wanasali nini, hiyo sala haipo. Lakini pia ile Idi kubwa ile tunaita Idi ya kuchinja, Idi al-Udhiya. Idi ile Mtume alikuwa akienda wala yat'am, hali chochote, suna yake ni kutokula chochote. Lakini Idi hii alikuwa la yaghdu ila al-musalla hatta yat'am, ilikuwa Mtume haendi mpaka afungue kinywa. Kwa hiyo sunna hii na yeye alikuwa akitumia tende, tena akizila kwa witr, yaakuluhunna ifrada, kila moja baada nyingine. Kwa hiyo Idi hii usiende kusali, fungua kinywa kidogo, chukua tende, chukua maji, ushafungua kinywa kisha nenda ukasali. Unaacha kufungua kinywa, hakuna saumu tena, hakuna saumu tena. Na ukifika pale ni takbira tu, hakuna sala, hakuna chochote, lakini udhu kama kawaida na rakaa zake ni rakaa mbili kama kawaida. Na jengine ambalo tunalikosea sana, watu wakimaliza ile sala wanaona tayari jambo lishakwisha. Hapana, hii imefungamana mambo mawili, inakamilika kwa sala na khutba, isipokuwa hii iko tofauti na Ijumaa. Ijumaa tunaanza khutba mwanzo, kisha tunaanza kusali. Kwa hiyo watu hawatoki sawa, wanasubiri kusali. Lakini hii tuanza kusali mwanzo, kisha imamu thumma yansarifu yuqabilu nnas au muqabala nnas, anasimama anaanza kuwatizama watu. Sasa ile khutba ya Idi usiondoke kwanza, subiri, tushasali, lakini subiri kwanza imamu atoe khutba. Akishamaliza khutba imekamilika, basi baada ya hapo nasi inshallah kheri tunaweza tukaondoka. Mimi mwenyewe binafsi inshallah nitakuwa khatib safari hii, lakini safari hii nitasalia pahala nimeombwa, uwanja wa CCM, uwanja mkubwa uliokuwepo Kiwalani, baadhi ya misikiti itakutana kule, na inshallah nitapata fursa ya kwenda kufanya khutba hii. Mara nyingi Idi huwa naenda mikoani, lakini safari hii nitakuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo karibu nami inshallah kheri. Sambamba na hivyo, yote hayo ni kuzingatia na yale ambayo tumeacha inshallah. Mwenyezi Mungu ndo mkamilifu zaidi, tumesahau kubwa zaidi tusameheane, kubwa zaidi tupeane udhuru. Lakini la mwisho kabisa, la mwisho, na hapo siongezi tena, kuna sita ya Shawwal. Anayefunga sita ya Shawwal fakaannama sama dahar, ni sawa amefunga mwaka mzima. Na kuna baadhi ya watu wanasema hii hadithi haiko, iko. Hii ni hadithi ya Ayub al-Ansari. Hizi siku sita baada ya mfungo ni muhimu, na hizi siku sita watu huziogopa kwamba ukifunga sita sasa usiache, ukiacha utakufa. Hakuna habari hizi. Na ukifunga sita lazima ufululize. Sita Shawwal ni mwezi mzima. Kwa hiyo ukiweza unaweza ukafunga leo, kesho ukaacha, kesho kutwa ukafunga. Mwezi mzima huu ni sita Shawwal, au unaweza mutawaliati ukaanza kufululiza, ni wewe mwenyewe nguvu yako. Lakini saumu ya sita Shawwal ni saumu ya sunna. Ukiacha huna madhambi, lakini ukifanya una ujira mkubwa. Kwa hiyo pia tusisahau saumu ya sita ya Shawwal. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.